Tunaangalia upande wa pili washindani wao Young Africans. Young Africans wanafanya usajili wa kupima ubani, wanafanya usajili wa kupima upepo. Nimeangalia aina ya umri wa wachezaji wao wanaowasajili, nikiangalia lengo la timu yao, wanaitazama Yanga ya miaka 10 tena mbele, wanaitazama Yanga ya kusumbua misimu mitatu minne. Sasa wakati wanasajili wachezaji wa umri mdogo, bahati mbaya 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 hawaangalii umri, wanaangalia ubora. Nimemwona Lassine Kouma, sijui kama watu wamemfuatilia Lassine Kouma, sijui kwa sababu wakati mwingine adaptation kwenye football huwa inawapa mguu wakati mgumu wachezaji, lakini Lassine Kouma ni miongoni mwa moja ya sajili bora sana kwa Young Africans, kwa maana umri wake, uwezo wake wa kucheza ule, na vile ambavyo amekuwa na msaada kwenye timu, unaona kabisa pengo la Aziz Ki wameliziba kimkakati. Lassine Kouma umri wake ule, uwezo wake, pengo la Aziz Ki. Umeona yule Barakonte, pengo lake, unaona wamemtafuta mbadala wa Khalid Aucho kimkakati. Unajua Engineer Hersi hazoeleki. Hersi hazoeleki. Mimi nakueleza, nimepata bahati kukaa naye mara mbili mara tatu. Hersi hazoeleki. Hersi hazoeleki kabisa kabisa. Hersi ni mtu ambaye anatafuta variation kwenye kila anachokifanya. Kila anachokifanya. Kwa hivyo ni mtu ambaye naiona Young Africans ya Hersi haizoeleki kama kajaribu kutibu tatizo la msimu uliopita. Msimu uliopita sisi tulisema wanasajili watu tu wanajisajilia sajilia. Sasa hizi amerudi kwenye winning formula signing, cutting edge, consistency and results. Pata wachezaji sahihi, wenye umri sahihi, watakupa mwendelezo na matokeo. Matokeo ni quality yao, mwendelezo umri wao, mkakati wao, namna mtakavyowatumia. Kwa nini ndani wametazama na biashara? Unajua Young Africans wameanza kunusa harufu ya fedha. Walianza kwa Mayele, tumewaona juzi kwa Aziz Ki, manake hii kiburi ya usaini hii wametoa, wamemuuza Aziz Ki, na elezwa pia Walid Mzize naye wanasubiri chani aondoke zake. Sasa kwa nini? Kwa maana sasa hivi pia imekuwa ni timu ambayo inaanza kunufaika na transfer market. Sasa wanajaribu kufanya usajili. Ndio maana nikasema kwa faida ya timu yao Hersi na mwenzake Arafat na wale wenzao wale wanaozunguka nyuma pale, hawa bwana hawaeleweki. Hersi haeleweki kabisa kabisa. Hersi kichwa mhandisi sijui anawaza nini, mwana science yule bwana mwache, sijui anawaza nini. Hersi haeleweki kabisa kabisa. Mimi napata bahati mara mbili, haeleweki. Sio mtu hatueleweki kwenye maamuzi. Hersi haeleweki kwenye maamuzi kabisa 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 kabisa. Na hili ndio linatufikiria. Fikiria hii aina ya sajili wanazofanya sasa. Haeleweki kwenye maamuzi mhandisi.
Na kwa upande wa Simba kuhusiana au wachezaji ambao wamehusishwa kusajiliwa, ni chaguo sahihi kwa wakati huo ambao wao wanahitaji kupata makombe sasa hivi?
Nadhani ni mapema kusema chaguo sahihi kwa sababu wengi wa wachezaji ambao wanahusishwa na Simba, majina yao, rekodi zao si mbaya. Swala performance zao zitakuwaje kwa timu na mazingira. Lakini mimi nadhani ni kusubiri kuona, kwa sababu kwa 90% usajili huu anaofanya Fadlu Davids, pengine anataka kufanya kazi na wachezaji wazoefu sana kwenye michuano ya kimataifa ili kuwapa tofauti kidogo msimu huu. Msimu uliopita Simba wameathiriwa sana na quality ya wachezaji wanaweza kucheza mechi kubwa. Unajua big game experience ni kitu muhimu sana. Ndio kitu kilichowaathiri Simba, lakini wanataka wachezaji wakomavu ambao ukiwatuma kufanya kazi, sio umetuma mamluki. Umetuma watu wanaokwenda kufanya kazi ambayo ni kazi. Ndicho ambacho nakitazama kutoka kwao na ndicho ambacho amekiongea Fadlu Davids. Wametaka usajili wa kuwaondolea matatizo. Ndio mpango wao nauona.
Na pengine kutumika kwa Fadlu kusajili wachezaji, hii itoshi kuamini kwamba msimu huu ni msimu wa kipekee kwa sababu amemwachia kocha mwenyewe ajichagulie wachezaji.
Nadhani Simba wanataka kuishi kwenye makosa yao na kuyarekebisha. Ndio maana Fadlu Davids wamejaribu kumpa nafasi afanye marekebisho ya hizi signing. Wampe nafasi ashirikiane na management kupata wachezaji sahihi ili kusiwe na maswali ya kuulizana na pengine kufanya jambo la heri. Na ndio maana unaona wamejaribu kukaa pamoja. Wakati mwingine ili mfanye kazi vizuri ni bora mkae muondoleane kinyongo na kufanya kwa ufanisi. Na ndio maana kwa 90% anahusishwa Fadlu Davids. Na utaona signing zote ni karibu wachezaji wote ambao walifanya nao kazi kipindi cha nyuma. Kwa ufasiri yake ni kwamba anataka kufanya kazi na watu wanaowajua. Kwa usajili wa Simba ni wa kutaka kurekebisha makosa. Hilo ndio eneo ambalo nalitazama. Na siwapuuzi, wasipuuzwe Simba. Wasipuuzwe, kwa sababu sasa hivi wanataka experience player. Msimu uliopita tulisema matajiri wachezaji wa kujenga timu na nini na nini, lakini sasa hivi wanataka wachezaji haraka, watengeneze timu haraka, combative, waweze kuisaidia timu. Unajua wakati mwingine kutengeneza timu muda mrefu inategemea na aina ya wachezaji unaokuwa nao. Lakini kutengeneza timu muda mfupi pia quality ya wachezaji uliokuwa nao. Kama una wachezaji wenye quality, kutengeneza timu muda mfupi unaweza. Kama una wachezaji quality ndogo ndio mtakuwa mnasubiriana kama, yani mtakuwa mnasubiriana kama mnataka kuwasha moto wa kuni. Moshi wa kuni tunajua uweke, uchochee, upulize, uwake, moshi utoke. Sasa wakati mwingine kutengeneza timu sio kama Cha moshi wa kuni. Mnapata watu sahihi, mnaunganisha, mnafanya, kwa sababu coaches wote wanapenda kufanya kazi na wachezaji bora. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikitoa mfano. Nyinyi mnasema timu inajengwa miaka 3, timu ya taifa inajengwaje? Miaka 4. Si anaita wachezaji anatoka kule anakuja kuunganisha hapa. Anatafuta quality anaunganisha. Kwa wakati mwingine ukisikia timu sijui inakaa miaka 3, timu yule mtu sio mtu wa mpira, muongo. Timu inajengwa miaka mingapi? Timu inataka miaka 3, timu miaka 3. Form 1 mpaka form 4. Miaka 3 timu ya mpira wa miguu. Quality. Pia mpira wa miguu unaleta wachezaji waunganishe. We coaches, sisi makocha duniani, ukituletea wachezaji kazi yetu ni kuwaunganisha. Coordination ya team, pattern of play, nini mnaweka kwa sababu wachezaji wamekamilika. Wewe unaenda kuwajenga miaka mingapi? Unajua kumfundisha mtu kupiga daladala hapa? Yaani kuna mchezaji unamfundisha kupokea mpira? Hakuna. Timu nzuri inajengwa na wachezaji wazuri, kocha anaitengeneza haraka sana. Eti timu inahitaji muda mrefu. Inahitaji muda mrefu kama kocha hivyo, lakini timu inatengenezwa tu. Ukiwa na wachezaji bora wakaelewana, unapata timu hata miezi 2.
Na pengine haina madhara ku wachezaji kuondoka wengi ndani ya kikosi na kuleta wachezaji wengine wapya katika kikosi. Katika maandalizi ya kufanya kutafuta ubingwa iweze kuleta matatizo.
Matatizo yatakuja kama mtu apata wachezaji bora kama waliotoka. Wameondoka wachezaji wale afu wamekuja bora. Si mnawasahau siku mbili tu. Siku mbili tu mtawasahau. Yaani toa mtu mbovu aje bora, siku mbili tu hamtaki hata kusikia. Hamtaki na mia huku. Kwa hiyo madhara kama wachezaji watakaokuja hawatakuwa na quality, lakini kama wanakuja wana quality, hakuna madhara, ni faida. Ni faida kwa distribution ya timu yao, ni faida. Kwa hivyo
Naam, tuongelee upande wa Young Africans ambapo juzi hapo wamemtangaza kocha. Lile ndio lilikuwa ni kocha sahihi katika upande wa Young Africans namna jinsi ilivyo na yule kocha namna alivyo kwa umri wake na namna uzoefu wake aliona.
Yanga umri wa coach wala haufanyi kazi. Kocha kuwa mzee kuwa kijana sio kigezo. Kocha ni ufanisi. Kocha sio umri, kocha ni ufanisi. Kocha sio uzoefu, kocha ni ufanisi. Makocha wazoefu wanafungwa na makocha makinda. Makocha makinda wanaweza kufungwa na makocha wazoefu. Kwa kocha wa football sio uzoefu, kocha ni ufanisi wa kazi yake. Folz Romain ni kocha ambaye mkomavu kwa soka la Afrika, ila sio mzoefu kwa kuongoza timu kubwa kwenye matokeo. Lakini mkomavu kwa soka la Afrika, kapita chini ya makocha wengi, kafundisha nation team level akiwa kocha msaidizi. Msimu uliopita mkomavu kwa soka la Afrika ndio alikuwa na Mamelodi aliyofika finali, alikuwa kocha msaidizi. Sasa huyu kocha ni mkomavu na soka la Afrika. Faida ambayo nimeiona kwa Young Africans, kuna kitu wanatufunza ambacho hatujifunzi. Yanga wanaitengeneza Yanga ya misimu 10 ijayo. Wale vijana wale wa Salamanda wale vijana hatari sana wale, wanaitengeneza Yanga ya misimu 10 ijayo, kuanzia kwenye plan, signing, wanaitengeneza Yanga ijiendeshe kibiashara, kuanzia kuuza wachezaji. Wanaitengeneza Yanga yenye hamu ya ushindani, kwenye hamu ya watu wanaokuwa Yanga wote watamani mafanikio. Ndio wanavyoitengeneza timu yao.
Vipi kuhusiana na usajili wa Simba Sport ambao umeonekana wao wamedili sana South Africa na inaonekana wachezaji ambao wamewaappoint kama umri wao umeenda. Hii imekaa vipi?
Usajili wa Simba kama msanii wa Doto Magari wanabadilika kila siku, kwa maana tukiwatazama msimu huu na msimu uliopita, sura yao ya mahitaji ya usajili, wametaka kupata experience based signing. Wanataka kuwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji big game experience, wanaweza kuisaidia timu katika ushindani. Ndio maana tukaona wameelekeza nguvu sana kwa wachezaji ambao majina yao sio mageni, japo wakati mwingine inaweza kuwa ugeni kwenye kuperform. Unakuta kuna mchezaji mathalan wanahusisha naye kutoka Mamelodi Sundowns, wachezaji ambao kweli walikuwa msaada wa timu wakati fulani, lakini ushindani wa nafasi pia umewafanya wako benchi, wao wanahusishwa nao. Lakini nimeona pia usajili wa kiungo yule ambaye amehusishwa naye Kante ni moja ya viungo ambao nadhani wanajaribu kuangalia experience based signing, kupata wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Sasa hawa mabadiliko yao ndio tunasema usajili kama msanii wa Doto Magari anabadilika kila siku, Dogolema yule. Alianza watu wanamdharau dharau, sasa hivi ametoka EP yake, mbona kama anabadilika badilika. Ndio usajili wa Simba namna ninavyoutazama kama msanii wa Doto Magari, kwamba unabadilika, sio kupuuza, kwa maana tutaupima tu pale utakapokuwa umekamilika. Kwa nini tunasema hivyo? Hawa msimu uliopita, moja kitu ambacho tulikuwa tunawahukumu nacho na tuliwakosoa vema kwamba walikuwa wanakosa big game experienced player.
Umeona wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza mechi kubwa kiushindani sana, wenye uzoefu mkubwa. Na kwa nini? Kwa sababu tulisema kikosi chao kimeundwa na wachezaji wachanga sana. Lakini safari hii tunaona aina ya usajili wanaofanya ni kama umejikita kwenye performance ya uzoefu mkubwa kwa wachezaji. Namba ya umri tena imehama. Ndio maana nikasema usajili wao wanabadilika kama msanii wa Doto Magari. Huwezi kujua anaanza vibaya ataenda vizuri au la. Na juzi tulisema wanasajili kama Al-Qaeda, lakini kwa mwenendo wao Simba wamebadilika kama msanii wa Doto Magari. Hukumtegemea ulivyomwona jana anaharibu, leo unaona anapanda kiwango. Na pengine sijui ataharibu sana au inakuwaje kwa namna ambavyo tunatazama. Lakini si wa kubeza. Wakati mwingine kupata mchezaji ambaye unamsajili kutoka timu moja apate nafasi haina maana akija kwako hawezi kuwa bora. Mchezaji wakati mwingine ubora wake unauona akiwa anapata nafasi kwenye timu. Kule anaweza kawa alikuwa anapata nafasi kwa sababu ya ushindani, ndio kitu ambacho kinampa ugumu. Kwa mfano, juzi tulimuona Clatous hapa kasajiliwa Young Africans. So Clatous kashuka kiwango, ushindani kwenye nafasi. Sasa ukienda timu ambayo inamtegemea moja kwa moja, basi utaona mchango wake wa moja kwa moja. Ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao. Lakini kiukweli na wao ni kama wanajaribu kubadilisha mfumo, kujaribu kusajili wachezaji ambao wasema big game players, wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi kubwa na kuwasaidia. Sasa wakati mwingine kwenye usajili tunapokuwa tunatazama timu zinabadilika kutengenezwa katika muktadha huo, tafsiri yake ni kwamba unataka kupata timu ambayo itakupa matokeo ya haraka kwa ubora wa wachezaji uliokuwa nao kuliko kujenga timu ambayo ilikuwa imetajwa msimu uliopita. Kwa bahati tu tunacho tupa wasiwasi Simba ni utaratibu wao wa usajili ambao wakati mwingine ni kama kila mwaka wanakuja na mpango mwingine. Sasa tofauti iko wapi? Wakati Simba usajili wao tunauona, hofu yetu usiwe kama mpiga tarumbeta akiacha kusikika basi kila kitu kinaharibika. Nasema mimi ile ni kama sufuria la jela. Utaamua wewe tu upikie ugali mbichi ama upikie ugali wivu ama upikie biriani. Kwa sababu ukipikia biriani ukilivisha vizuri watu wanakula. Ugali mbichi watasema ugali wa jela. Lakini sufuria la jela kwa nini? Kocha yoyote ili afanye kazi bora, mwekee mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Kocha yoyote ili awe bora, mwekee wachezaji watakaoweza kumsaidia kwenye mipango yake. Kocha yoyote ili awe bora, wekeni mazingira ya kukubaliana naye kufanya kazi. Romain Folz, Young Africans, kila kitu atadaiwa yeye. Naelezwa usajili wa Yanga 90% ameshiriki yeye. Walikuwa wamemapproach muda mrefu tangu wakati ule Yanga wanacheza na ilikuwa na Esperance de Tunis, wale Mamelodi wanacheza na Esperance de Tunis. Wao tayari walikuwa naye kwenye mpango, tayari walikuwa wanamshirikisha kwenye mipango ya timu. Wamekaa naye kutengeneza mpango, timu pre-season itakwenda wapi, timu tunaijengaje, tunafanyaje. Wako na coach. Kwa nini? Kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unahitaji sana science na hesabu zake. Mambo ya kufanya tu mpira wa miguu, fukuza kocha leo kaja huyu, hapana. Mafanikio yanachelewa. Lakini wao wamekwenda katika muktadha huo, na ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwa Romain Folz. Mimi namtazama kama sufuria la jela. Ni vile tu mtakavyoamua ulitumieje. Kama Young Africans akafanya kazi kwa ufanisi hivyo, lakini ni njaa ya mafanikio. Unajua kocha huku kumpambanisha na vijana wenzio. Unajua sasa hivi pale wamempunguzia wazee. Kocha Yanga wamempunguzia wazee ili afanye kazi na vijana wenzake. Kaondolewa Halid, kaondolewa Chama, kaondolewa nani mwingine? Halid, Chama. Kwa tayari kaondolewa Halid, kalitoa kijana. Kaondolewa Chama, ameletewa vijana na miaka 24 si yule. Sasa kuuma nafasi ya Chama ya Clatous ile, ya Azizi ya Clatous. Naona bwana. Sasa ukishafanya vile tayari unamleta kocha ambaye ana miaka 35, hao wote ni washikaji zake. Wewe inakuwaje? Jamani hapana. Tutaharibiana shughuli. Watu wafanya kazi na mshikaji wao. Kwa wanamtii. Kama mambo yatakwenda sasa. Kwa hiyo wameleta mazingira ya Smako na chuma. Yanga kocha wao wamemleta kama Smako kwenye chuma. Vinasane. Kocha wa Yanga Romain Folz ni Smako kwenye chuma vinasane. Wamemletea kocha kijana alafu wachezaji vijana wamemuondolea wazee. Hii ndio Smako kwenye chuma vinasane. Malengo haya. Lakini pia angalia viongozi wao nao Smako kwenye chuma vijana. Haya mambo kocha shikamoo, alafu tuambie timu inaendaje? Kina Hersi wamechoka kuambia kina Gamondi shikamoo, timu inaendaje? Wanataka bwana inakuwaje? Vipi timu kocha? Vipi bwana, mbona unatuletea mambo yako? Bwana na Arafat, sio vijana wale. Sasa wale wameleta kocha wa Yanga na management yao ni Smako kwenye chuma vinasane. Umri wote mnafanana malengo, wote mna njaa ya mafanikio, wote mnataka kwenda mbali. Wakina Ali wale makocha wale. Ali Kamwe, unajua Ali Kamwe kocha? Ana leseni B ya CAF. Sio mtu wa kawaida, kana football Ali Kamwe mnaelimishana. Ali Kamwe pundit mzuri, watu mpira wale wakina Ali wale. Rafiki yangu sana Ali. Mara nyingi kutoka.
Inasemekana kwamba Ibenge amemtaka Faisal endelee kusalia pale ndani ya Azam. Pengine hii anamaanisha nini Ibenge anataka kitu?
Gani?
Azam inataka kuja kwenye malengo ya ushindani ndani na nje ya nchi. Msimu ujao wanacheza Federation. Kwa hivyo kuendelea kubaki na mchezaji kama si Faisal ni kwamba mnataka muendeleze ndoto za timu kiushindani na kushindana. Kwa mnataka kubaki na mchezaji bora ili muendelee kupambana kwa ubora. Hiyo ndio dhamira ya wazi ya Azam ambayo naitazama mimi.
Tunamalizaje sasa?
Tutakuwa na dirisha zuri, tusubiri dirisha likiisha ndio tutajua timu gani bora, timu gani dhaifu. Kwa hivyo.